Bwana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Abedi TV? Ni mtangazaji wako mpendwa Sam Boy. Leo tupo mitaa kwa mtaa kwa niaba ya kukuletea mambo ambayo ni mazuri, mambo ambayo ni bam bam. Sasa leo tupo kwenye kundi la waigizaji wa hapa mkoa wa Kigoma, kundi linaloitwa MJ Film Production. Bwana, leo tuna msanii wa MJ Film na vile vile tunahitaji kusikiliza mambo mawili matatu kutoka kwake kuhusiana na kundi. Maana huenda kwa muda huu unajiuliza kambini ni kundi gani ambayo inaongoza kwa sasa hivi, ni kundi gani ambayo sasa hivi ina uwezo mkubwa hapa kambini. Ila MJ ni kundi ambayo ina uwezo mkubwa sana hapa kambini na ni filamu ambayo imekuja kitofauti sana. Ila nisikuelekeze kila kitu, kaa hapo hapo usiende mbali, ili tupate majibu sahihi kwa mwenyeji mwenye kundi hii, msanii ambaye anaitwa Danger Eiza Majaliwa. Ebwani, mambo vipi?
Poa.
Fresh kabisa, unyama.
Fresh. Ududu mwanangu.
Ebwani, kwanza nikuulize, tofauti na jina la Danger, jina lako la asili ambalo umekabidhiwa na baba na mama unaitwa nani?
Mimi naitwa Majaliwa, ndo jina niliopewa na wazazi wangu.
Asante sana. Ewani Maja, ni kipi kilikusukuma hadi ukaamua kuwa mwigizaji na ukachana na faili zingine zote?
Ya, mimi hicho kitu ni kitu ambacho nilipenda toka muda.
Yes.
Yaani kitu ambacho kipo ndani.
Yes.
Sasa ilinibidi tu nikitoe na nikionyesha nani hadharani.
Asante sana. Labda nikuulize jambo lingine, ni kitu gani ambacho kilikuvutia? Aidha ni msanii gani ambaye alikuvutia hadi ukaamua na wewe umuige ufate kazi yake? Maana naamini kwa kufanya kitu ni lazima kuna kitu fulani ambacho kinakuvutia ili ufanye kitu hicho. Aidha kuna mtu fulani ambaye alikuvutia ufanye kitu hicho. Ni msanii gani ambaye alikuvutia hadi ukaamua na mimi nahitaji kuwa mwigizaji?
Ya, ndio hicho unachosema ni kweli. Kuna watu ambao wanafanya kitu kwa kuiga.
Yes.
Amemwona mtu fulani anataka amuige mtu fulani, lakini mimi sipo hivyo, mimi nipo kwa utofauti sana mkubwa hivyo.
Yes.
Mimi na kitu changu cha kipekee, sio kwamba naiga kwa mtu.
Yes.
Japokuwa kwa mbele za macho ya watu unaweza kuona kwamba nimeiga, lakini mimi sijaiga. Ni kitu changu pekee.
Asante sana. Sasa baada ya kuingia kwenye kundi ya uigizaji, malengo yako ni yapi kwa niaba ya filamu? Ni kipi ambacho kilikufanya ufate uigizaji na uwe mwigizaji? Ni kitu gani hapa katikati?
Kitu ambacho kimesababisha, cha kwanza ni kitu ambacho kama nilivyotangulia kusema ni kitu kipo ndani.
Yes. Yes.
Pia ndio kitu ambacho nimechukulia kama kazi yangu.
Yes.
Nataka inifikishe sehemu ambacho mimi ninapotaka mimi peke yangu.
Yes. Yes. Okay. Sasa hivi wewe ni msanii ambaye una jina kwa mkoa wetu hapa wa Kigoma, vile vile una kazi nyingi ambazo umeshafanya. Ni kazi gani ambayo mnatuandalia kwa muda huu ninyi kama wana MJ Films Production?
Kazi ambayo ipo mezani ni hali halisi ndo ambayo inakuja ipo njiani sasa hivi.
Yes, asante.
Soon tu kidogo itakuwa mtandaoni.
Asante sana. Okay, tukiachana na kazi hiyo, kuna tetezi ambazo zimezagaa mtaani hapa na nimesikia comments nyingi zimezagaa mtaani hapa ya kuwa MJ Film Production imesajiliwa BASATA. Ni kweli au ni uongo?
Hicho kitu ni ukweli. Tumesajiliwa BASATA, tumepata fursa hiyo na Mungu amesaidia kabisa.
Yes.
Tumepata kibali cha BASATA.
Yes.
Yeah.
Okay, matarajio yenu nyinyi kama wana MJ Film yakoje? Aidha ndoto zenu zikoje kwa muda huu?
Ndoto zetu cha kwanza sio kufanyia kazi hapa Kigoma.
Yes. Yes.
Ndoto zetu kwanza tufanye kazi nje.
Yes.
Iwe nje ya Tanzania, iwe nje ya Kigoma, ili mradi tufanye nje.
Yes. Yes.
Ndo tamanio letu kubwa sana, maana sisi sio hapa.
Yes.
Tunataka tufike mbali na sanaa yetu tuifikishe mbali.
Yes. Yes.
Ndio kitu tunachokitafuta. Mpaka imefika stage ya sisi kupambania tupate kibali cha BASATA. Sio mziki mdogo sana, ni mziki mkubwa sana. Kwa hiyo ndoto yetu ipo mbali sana.
Okay. Asante sana. Tofauti na hilo, nimesikia kuwa mmepata mgeni kutoka Bodi la sanaa, na sio tu bodi la sanaa, mkurugenzi kutoka kwenye kampuni ya Double M. Yule mkurugenzi, watu wana comment mtaani sana, ni kwamba haiwezekani MJ Film ipokee mgeni kama yule. Na labda nikuulize sasa kwako wewe kama msanii wa MJ Film, okay, amekuja kwa malengo gani na ni kipi ambacho kimesababisha aje huko awafate nyinyi wana MJ Film? Labda utuelekeze hapo, kwa sababu watu mtaani ni hawajaelewa hadi muda huu, maana ni kama surprise, ni jambo kubwa sana. Alafu ni nani yule?
Mimi cha kuambia watu, yani wasijaji sana hayo mambo.
Yes.
Maana unajua hadi mtu tena mkurugenzi atoke kule afike hapa ni jambo kubwa sana.
Yes. Yes.
Pia hajaja kwa bure, amekuja kwa kufata kitu.
Yes. Yes. Yes.
Na kitu hicho ni kazi. Unajua kazi ndio inayotambulisha mtu kwa mtu mwingine.
Ndio.
Ameona kazi yetu na ndio maana aliamua kuja.
Yes.
Hapa Kigoma kuna makundi mengi ambayo yanafanya kazi hizi, lakini hawajawahi kupata fursa kama na hiyo.
Yes.
Kwa hiyo ina maana kazi aliyoiona kwetu sisi ni kazi ambayo yenye ubora na yenye nguvu zaidi.
Yes. Yes.
Ndio maana alitoka kule na kuja hapa hivi kuja kutuona.
Yes. Okay, asante sana. Labda niulizie swala lingine ambalo ni la mwisho, ambalo ni conclusion ya filamu ya mada hii. Nimesikia tetezi ya kuwa filamu zenu mnahitaji kuziuza kwenye soko ya hapa Tanzania, na ni kitu ambacho hakiwezekani kwa mkoa wa hapa Kigoma. Je, umejipangaje? Umejiandaaje na kazi yenu ambayo mnaandaa, mna matarajio ifikie wapi, ifike sehemu gani ambapo nyinyi kama nyinyi mna ndoto ya kitu chenu kufikia huko?
Rudia kidogo kama sijakuelewa hapo kidogo.
Okay, labda nirudie kwa ufupi. Nauliza mtaani na kama jinsi inavyozungumzwa ni kwamba kazi zenu ambazo nyinyi mnaziandaa mnahitaji ziende kwenye soko za filamu Tanzania, na sio tu hapo, kuna nyingine sehemu baadhi ambazo nilisikia ila sijawa na uhakika, labda nipate uhakika kwako, ni kweli aidha ni uongo, na ni sehemu gani ambazo filamu zenu mnahitaji zifikie?
Yeah. Tunahitaji filamu zetu. Unajua hichi tunachofanya kwanza ni kazi.
Yes.
Na kazi inabidi tufanye kitu ambacho kinachoonekana mbele ya macho ya watu kuwa ni kazi.
Yes. Yes.
Kama nilivyotangulia, hichi kitu nimekichukulia kama ndo kazi yangu, ndo inachonilisha.
Yes. Yes.
Sasa hadi tufikie stage ya kusema kwamba inatakiwa iuzwe kule.
Yes.
Yeah, ni kazi inatakiwa ende kule ili inisaidie na mimi.
Yes. Yes.
Unajua hapa kila mtu ana mishemishe nyingi ya kutafuta pesa.
Ndio.
Na hizi kazi tunazifanya hivi ili zitusaidie.
Yes.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay, asante sana. Bas, labda niseme kwenye kazi ambayo umetoka kufanya hapa juzi juzi, ni changamoto zipi ambazo mlipata kwenye kazi hiyo?
Changamoto zilikuwa ni nyingi.
Yes.
Kwa watu ambao wanaoelewa hizi kazi ni lazima wajue hichi kitu.
Yes.
Maana sehemu ambapo kuna mkusanyiko wa watu wengi, lazima migogoro iwepo mingi sana.
Yeah.
Lakini japokuwa hivyo, Mungu amebless, Mungu alisimamia.
Yes.
Japokuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vilipitikana kule ambavyo vilitakiwa, yani tusingerudi na amani.
Yes.
Lazima kila mtu angerudi njia yake, lakini Mungu alisimamia kati, mambo yakaisha vizuri.
Yes.
Yeah.
Yes. Okay. Labda niseme shukrani sana kwa kukupata na niulize swali moja kwako, neno kama mbili tatu kwa watazamaji wa Abedi TV.
Mimi cha kuambia wazidi kutufuatilia, maana wao ndo mabosi zetu.
Yes. Yes.
Kwa hiyo bila nyinyi hatuwezi.
Yes.
Tunaombeni mzidi kutufuatilia na msituchoke.
Yes.
Muwe karibu na kile kitu ambacho tunachowaletea na kutusapoti pia.
Yes.
Asanteni.
Okay. Asante. Chao chao.
Abedi TV, jicho la nyumbani.